Chadema wanaongelea bandari. Haiwezekani sisi wote eti CCM tuone swala la bandari, yani swala ambalo wamesaini watu wawili, kwamba tuone kwamba hili swala ni liko sawa kabisa. Yani wabunge wote waseme swala hili liko sawa, yani hakuna mtu akusema hapana bwana, mimi nataka kuuliza hiki kitu. Kwa hiyo ukikaa kwenye haya mambo unaona kuna something wrong. Yani nafikia kipindi mtu anasema hapana, haya mambo ya vyama haya yatanipa pressure. Bora mtu uwe mwanaharakati tu, upiganie mkoa wako, upiganie wilaya yako, kupatikane maendeleo, kwa sababu hivi unakutana na vitu vinakuumiza roho, yani kiasi kwamba ndio inafikia kipindi, ndio maana kuna kipindi watu walikuwa wanavua t-shirt wanazificha kwa sababu ya watu wachache, yani kuwa na mambo ya ovyo. Mtu yani unaenda kwenye mkutano wa madiwani, meya anasimama bila kuogopa, bila kuona aibu chama kilichomuingiza madarakani, bila kuogopa nguvu za wananchi walizotumia, anasimama anasema miti tutaing'oa, na madiwani wanapiga makofi, wanashangilia. Yaani kuna kipindi kuna vitu wanafanya watu wengine, yani wewe mwenyewe tu ndio unaona aibu, unasema mimi sitaki watu wanijue na mimi kama ni CCM. Lakini wewe hujafanya kitu kibaya, lakini watu wengine wanavyofanya, picha inayoonekana mpaka mtu mwenyewe unajionea aibu. Hawa watu wanachowazidi akili, ngoja niwafungueni kama mtu wa kufunguka akili. Ni hawa watu wanachowazidi akili ni kujaribu kucheza na akili zenu. Wanacheza na mindset, wanacheza na akili zenu. Huu mkataba kwa sababu ni mbovu, wakiambiwa ukweli, unaona wanahamisha mada, wanaleta udini, wanaleta Uzanzibar na Utanganyika ili kukimbia ukweli. Sasa hivi wanauweka huu mkataba uonekane kwamba ni mkataba wa CCM na wanaopinga ni upinzani. Hakuna, tunaupinga sisi wa Tanzania bila kujali vyama. Kwani Mama Tibaijuka ni chama gani? Yule mzee nani anaitwa Shivdi ni chama gani? Yule alikuwa karibu sana na rais na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza, muasisi wa chama. Kwa hiyo ni upinzani. Watu unaona wanaingia upande wa upinzani kusapoti, ujue kwa sababu wanatafuta room ya kupata upenyo kushiriki kwenda kuhakikisha mkataba huu unaenda kuvunjwa. Hakuna mwanasheria ambaye anasimama wa utetezi akasimama kipengele mpaka kipengele vitu vinavyolalamikiwa. Watu wanazidi wanaambiwa tu kwamba tu imani, yani muimani mkataba. Hakuna cha imani. Tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lakini haya mambo mengine haya, kama ni sheria ni sheria, zinasomwa sheria. Kama ni vipengele, mtu atetee kwenye vipengele. Sasa hivi nafikiri kwamba CCM hakuna wanasheria ambao wapo, lakini kama mtu akujilipua akalipua certificate yake kwenye uozo huu, akaenda akasoma kwenye vile vifungu akavipindisha. Ndio maana hao wanasheria wamepeleka mahakamani ili kwenda wabishane kisheria, mambo ya ukweli yajulikane, wacha watu kupumbazwa. Yaani mtakaa kumsikiliza wakina Steve Nyerere, ati wakina baba nani na huyo mtangazaji wa nini Kitenge, sijui wale pale wanapelekwa ili kuja kuwadragi nyinyi Watanzania wote wenye akili, mdanganywa, yani mdanganywa na kitu kibovu. Ili swala narudia, huu mkataba akikuingia chama kama chama, wameingia watu kwa maslahi yao, wameona sasa mambo yamekuwa magumu, wanaenda kulisukuma kwenye chama. Ndio maana unaona sasa hivi sio inanunuliwa pikipiki, vinafanywaje kuwapumbaza, wakati watu wamechukua matrilioni ya pesa za Waarabu na kuzirudisha hawawezi, wanashindwa jinsi ya kuzirudisha hela, hawana, wameshazigawana. Sasa hivi wanazitia kwenye chama, kukichanganya chama, watu wanaburutwa tu, mtu anaburutwa. Leo kwetu sijui lini Bukoba, watu inabidi uchangie basi sijui la kwenda Mwanza 45,000, chakula utakikuta huko, ili kwenda kuzidi kuwadragi watu, kutengeneza kundi kubwa la wajinga Ambao naenda kusapoti ujinga huu. Mimi ni Chama cha Mapinduzi, sitoki, lakini sikubaliani na ujinga huu hata siku moja.